Kwa sasa usafirishaji wa mizigo unaendelea licha ya kwamba wafanyabiashara wengi bado hawajahamasika kutumia njia ya reli kwa ajili ya kusafirisha bidhaa zao.
Upande wa mizigo tunaendelea na wale wateja wetu hasa wa Tanga Cement na kusafirisha mafuta kutoka GBP kwenda Kigoma. Ingawa upande wa mafuta GBP kidogo tunasuasua, ingawa njia ni nzuri, tuna mabehewa ya kutosha na reli nzuri na injini tunazo za kutosha. Sasa hivi tuko kwenye kampeni ya kuwarudisha wateja wetu ambao tuliwapoteza kipindi cha miaka ya nyuma kabla ya reli yetu kufungwa hii ya Tanga. Kuna ambao wameonyesha nia ya kurudi na sasa hivi tumeshatengeneza link kati ya kwetu sisi hapa TRC na bandari ya Tanga. Tunasafisha karibuni behewa 200 kwa mwezi na karibuni behewa 200 kwa mwezi kutoka Tanga Cement kwenda Arusha, kwenda up country hasa Kigoma, Tabora na Mwanza.
Kuhusiana na treni ya abiria, afisa usafirishaji huyo amesema kuwa kwa kanda ya Tanga kwa sasa treni ya abiria ni ya kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha kupitia Korogwe, huku kukiwa na mipango ya kuanzisha safari ya treni ya abiria kutoka Tanga.
Tukishapata kochi za kutosha, bia za kutosha, kuna mradi wa ukarabati wa kochi zinaendelea. Tukipata kochi za kutosha, tutakuwa na hiyo treni ambayo itaanzia hapa kwenda Korogwe kuungana na treni ambayo inaenda Arusha na Dar es Salaam kama ilivyokuwa huko miaka ya nyuma.
Hapa nipo katika kituo cha stesheni ya reli ya Tanga na nyuma yangu kama unavyoona kuna ukarabati unaoendelea wa majengo pamoja na miundombinu mbalimbali, lengo likiwa ni kuirudisha hadhi reli hii ya Tanga iweze kufanya kazi kiufanisi kama ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Tulianza na kukarabati jengo la good shed kwa maana ya mizigo, tukaja jengo la station kama mnavyoliona, tunaendelea, tuko katika hatua za mwisho, na jengo la utawala kule nyuma, jengo la DC linaendelea. Tumeendelea vizuri kwa ujumla katika ukarabati tumefikia 60%.
Baadhi ya wananchi wakazungumzia hatua hiyo ya serikali ya kufufua reli ya Tanga, huku wakiomba suala la usafiri wa treni ya abiria kuharakishwa.
Itaturahisisha sisi wanyonge kutokana na usafiri wa magari ilikuwa ni magumu sana. Halikadhalika treni pesa yake ni nafuu. Sisi tunachoomba serikali ifanye haraka mno ili iweze kutuletea usafiri kwa haraka.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.